Na kumkosa binti lazima atapata kichaa. Hatimaye ni siku ambayo inafuata, binti alishaondoka na mfalme anafungua macho yake. Pembeni alikuwepo Mawenge ambaye anaitwa Chifu Wang.
전하,
Eti mfalme, mfalme, upo sawa sasa?
괜찮으시옵니까?
Upo salama?
은분,
Yuko wapi ni bo?
은분 어디
Namuulizia mtoto wa kike yuko wapi? Mfalme alimuulizia, lakini sasa ndio hivyo, binti ashaondokaga bana, shasepaga da. Kwa hiyo sasa alijiongeza, binti hayupo, lazima maisha yaendelee kama kawaida, hakuna namna. Basi ilikuwa hivyo. Hatimaye ni miezi kadhaa baadaye, kama miezi 12 namna hii, muda ulienda. Basi hali ya mfalme ilizidi kuwa nzuri na matumizi ya dawa yalikuwa fresh kabisa. Muda mwingi dokta alikuwa anakuja kumcheki, anampima, na mfalme kwa sababu afya yake si mbaya kidogo. Anasema acha kunipatia dawa bana, kwa sababu nimekunywa ni mwaka sasa. Basi ni mwaka,
1년 눈에 띄게 안정.
kwa hiyo ni mwaka mmoja sasa.
방약은 이제 그만 드셔도 될 것 같소.
Da. Dokta anasema ndio, mimi pia nafikiri kwamba ni muda wewe kuacha kutumia dawa. Si umeona? Dokta, una uhakika? Hebu muangalie kwa karibu.
소리.
Wewe ni